Hiki ni kipindi cha watu wenye ndoto. Ndoto na lengo ni kupanua mawazo. Maisha ni magumu huko mtaani, ajira hazipo, watu wanahangaika, hata wale wenye kazi, kazi hazilipi. Imakulata utakuwa unanisikia huko Finland huko, hapa Tanzania watu ni kilio tu. Na hivi tumempata rais anawakamua kamua huko, basi ni kelele juu ya kelele. Watu walizoea kuchomoa hapa na pale, hawachomokoleki sana. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo ndo kipindi hiki kinatusaidia kujaribu kutafuta vitu mbadala, tufanyeje? Tufanyeje ili baadaye na sisi tuje tuweze kuwa kina Aliko Dangote wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, karibuni kwenye kipindi, na mimi nitazungumza takriban kwa dakika kama 40 hivi, ili baadaye nitakupeni nafasi nyinyi muweze kuzungumza. Tutakwenda mpaka takriban saa 4:30 hivi. Kwa hiyo nitajitahidi tu niwe short and brief ili muweze kujua dunia inaelekea wapi. Cha kwanza tu kabisa naomba uzingatie kwamba dunia imebadilika, vitu tulivyovizoea havipo tena na vifanyi kazi. Sasa tunafanyaje? Sasa tunafanyaje? Cha msingi tu wale ambao wako tayari kujifunza vitu vipya na kwa haraka zaidi watakuwa na nafasi kubwa ya kusonga mbele. Sasa wengi hatufahamu dunia inaelekea wapi, lakini ni vizuri tukaelewa kwamba dunia imebadilika. Dunia imebadilika, kazi nyingi sasa zinaondoka, maroboti yanachukua hizo kazi, na sisi wengine tunabakia tukulalamika na vitu kama hivyo. Kama mnavyofahamu, tunao wageni wengi nchini kwetu hapa, wamekuja wamefanya vitu chungu nzima, na sisi tunaangalia tu. Ukienda mabarabarani huko, Wachina ndo wajenzi wa barabara zetu hizi. Tunao mainjinia wamesoma sana tu. Sasa usomi wao nadhani unaishia kwenye makaratasi, aidha wamesoma tu makaratasi, hawezi kujenga mabarabara, au wamekosa uwezo wa kutafuta partners na kuweza kupata mitaji mikubwa ya kujenga mabarabara na vitu kama hivyo. Sasa ni aibu kuona Mchina anatoka China anakuja kujenga barabara hapa. Hawa wasomi wetu wanaenda wapi? Sasa watujengee barabara, watujengee hizo nyumba zetu, watuuzie vyakula, wafuge kuku, kila kitu wao, kila kitu wao. Ukipita Dar es Salaam hii, haipita na dakika 5 barabarani unaona Mchina anapita. Kama atembee kwa mguu basi yuko kwenye gari. Think about that. Sasa wewe uliyeko Finland utaniambia pia kila baada ya dakika 5 kuna Mwafrika anapita Finland huko. Sasa hii ndio uhalisia. Sasa tusipobadilika sisi, hao watoto tunaowazaa watakuja kutupiga bakora, watatutoa kwenye makaburi huko na tupiga bakora kwamba inakuwaje nyie mlizubaazubaa tu, hawa watu wa nje wanachukua kila kitu hapa. Kwa hiyo tubadilike, tujifunze vitu kwa uharaka zaidi, na mwisho wa siku basi na sisi tutakuja kuishi maisha ambayo wengine wanayaishi huko. Na imani nyote mtakuwa mnafuatilia dunia inaelekea wapi sasa, aidha kupitia magazeti, kupitia nini. Kama mnavyofahamu huko nyuma tulikuwa na simu. Sasa hivi ukija Tanzania hii, hata vichaa wanazo simu. Watu wana simu na simu inakula hela kuliko hata binadamu wenyewe. Sasa kuna kitu kinaitwa exponential thinking. Sasa si kama mnakielewa wenzangu mie. Exponential thinking maana yake nini? Nitakupa tu mifano miwili mitatu ili uweze kuelewa ni kitu gani ninazungumza hapa. Hii ni kitu ambacho sasa kinaelekea kuchukua kazi nyingi za binadamu. Kuna mtu ni mtunzi wa hicho kitabu unachokiona kwenye screen hapo, anazungumza mwelekeo wa biashara miaka 10, 15 ijayo. Anasema zaidi sasa watu wengi wanatumia kitu kinaitwa artificial intelligence, kwamba wanatumia kuna marobot yanafanya kazi, kuna gadget software zinafanya kazi, zinakuwa zina sense zaidi hata ya sisi binadamu. Hivi tunavyozungumza kuna gari zinatengenezwa zinatembea zenyewe. Hebu niambie hiyo. Na juzi hapa nimeangalia wanasema Dar es Salaam tunayoifahamu ikifika mwaka 2030 itakuwa kama Ulaya. Sasa kama itakuwa kama Ulaya, barabara ni zipi sasa? Kwa hiyo huo ndo uhalisia, ndo uhalisia. Na mwaka jana wanasema kampuni inaitwa Google iliingiza matrilioni ya dola nyingi kuliko industry ya mafuta duniani. Sasa hebu fikiria hapo, kampuni hiyo haina mafuta, haina viwanda, haina nini, imepata mauzo mengi zaidi, imeingiza revenue kubwa kuliko hata nchi zinazouza mafuta. Sasa maana yake nini? Ina maana dunia inabadilika sasa. Watu ambao au makampuni yaliyokuwa kinara miaka ya 70 leo hii hayapo. Sasa maana yake nini? Nakupa tu mfano, kuna kampuni iliitwa Nokia, japo bado ipo ndio inakufa kufa. Nokia miaka yao ya zamani huko hawakuwa ni kampuni ya simu, walikuwa wanadili na karatasi, wakaja baadaye wakadili na vitu vya plastiki, wakadili na vitu vya matairi haya raba.
Wakaja baadaye wakadili na electronics goods, baadaye wakaja kudili na simu. Likajitokeza kuwa ni kampuni likubwa duniani la simu. Hivi ninavyozungumza, ukizitafuta kampuni bora 5 za simu duniani, Nokia hawapo. Sasa unajifunza nini hapo? Maana wale waliokuwa ngangali sasa wanaondoka. Sasa hii ndo maana ya exponential intelligence, kwamba yale ambayo tuliwategemea wawe ving'ala wanaondoka. Sasa Afrika huku tunajidai tuna natural resources. Sasa natural resources hizi jamani ziko ardhini. Tanzania wanatamba, wana mafuta, sio wana vitu gani? Kumbe mafuta yatakuja kuwa sawa na maji, yatakuwa obsolete. Hamna mtu atahangaika kwenda kununua ya nini sasa? Petroli utaipeleka wapi? Diesel utaipeleka wapi? Wakati zinatengenezwa gari ambazo hazitumii mafuta, zinatumia solar. Kwa huu ndo uhalisia. Nakupa tu mfano wa exponential thinking. Kuna kampuni inaitwa Uber. Wewe uliyeko Finland, Immaculata, utakuwa umeziona taxi huko, is one of the cheapest. Hivi ninavyozungumza ziko Dar es Salaam hapa. Hawa hawamiliki gari yoyote, lakini ndio wenye mtandao mkubwa wa magari duniani. Hawamiliki gari hata moja. Sasa kinachofanyika, wako wa Tanzania sasa hivi wana gari zao hapa zina lebo ya hiyo Uber. Is the cheapest taxi in the world. Sasa maana yake nini? Hawa mataxi driver wetu hawa watakuwa jobless. Hizi za kubishana bishana, nipeleke airport, bei gani unalipa, ndo mambo hayo. Kwa hiyo najaribu kuonyesha uelewe. Sasa hawa watu wanamiliki mtandao, wanamiliki software duniani, wanatumia mfumo wao huo kokote unakokuwa, utafuti abiria, abiria ndo wanakutafuta. Sasa unalipa in advance, unatumia credit card au debit card yako, wanachukua hela. Huyo dereva wako Mtanzania aliyoko Dar es Salaam wanakuja kumlipa a percentage of it. Hawa wanakaa Marekani kule, kampuni makao makuu yako kule San Francisco. Kwa hela zote wanazichukua, wanamwachia kidogo tu kama 70% hivi au 60% ndo anabaki nazo. Hawanunui matairi, hawafanyi nini, wao wanamiliki mtandao. Sasa ndo dunia tuko nayo. You don't need to have the structure. Hii majumba na nini yanaondoka na wakati. Kwa hiyo kinachofanyika hapo kwenye simu yako tu, mimi hapa ninavyozungumza ninao hawa Uber kwenye simu yangu hapa, ni app, ni application hiyo. Kwa hiyo nikitaka taxi hapa nilipo naiita tu inakuja mara moja. Sasa kwa Dar es Salaam sasa hivi wanatoza takriban shilingi 429 kwa kilomita. It's very cheap. Hauna kuibiwa, hata ukiacha mzigo kwenye taxi utakuja upate. Hii ni artificial intelligence ambayo inafanya kazi sasa. Hiyo ndio exponential thinking. Kuna wengine tena hapa tunao Dar es Salaam hii, hawa ni Air Bed and Breakfast. Vijana tu walikuwa wana hela wakaanzisha kitu ambacho sasa hivi kimewafanya wawe maarufu duniani sana. Kwa hiyo mimi sihitaji kwenda kutafuta wapangaji, wapangaji wanakuja through hii network. Sasa sihitaji kuwa na nyumba nzima, chumba tu, mtu anampangisha chumba, anakaa siku mbili tatu anaondoka, au sebleni. Sasa unakuta wengine ni wazazi, sasa mna nyumba kubwa, watoto wameshaondoka, unaweza ukaipangisha hiyo nyumba kipande, mtu akakaa siku mbili akaondoka, ukachukua dola na dola zao wanatoza hela ndogo tu, sio hela kubwa sana. Kwa hiyo ndio mfumo huo. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa tu ni kwamba hao tuliokuwa tunawajua si wana dhahabu, wana mafuta, wanaenda kuondoka kama ambavyo Nokia imeshaondoka. Kuna kampuni iliitwa Kodak, haiko tena duniani. Kodak ilikuwepo kwa miaka zaidi ya 100 huko. Hata hilo Nokia limekuwepo kwa miaka zaidi ya 100, sasa zinaondoka. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa replaced na new power ambayo inaitwa network. It's a network based. Kwa hiyo wewe unanisikia hapo, kama uko allergic na neno network, basi Mungu tuakusaidie, kwa sababu kila kitu sasa kinaenda kwa network. Matajiri wanatengeneza network. Think about that. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uone mwelekeo wa dunia. Sasa wakati hayo yanatokea sasa, nakupa uhalisia. Immaculata huko Finland, Watanzania wanafurahi unapoambiwa unalipa shilingi milioni 1. Sasa hii hapa nakupa scenario uone ambavyo serikali inawanyang'anya watu. Picha inayoonekana pale, mtu anavua alafu serikali inachukua. Unavua, serikali inachukua. Maana yake ni nini? Wewe ambao unaenda kutafuta ajira, wewe uliajiriwa, huo ndio uhalisia. Serikali inachukua hela zake kabla hujapata mshahara wako, hujaupata, serikali wanachukua. Sasa tuangalie uhalisia na ashumu wanakulipa shilingi milioni 1. Naomba ufanye hesabu mwenyewe hapo. Hayo ni makato kutoka kwenye shilingi milioni 1 unayoipata wewe. Shilingi milioni 1 Immaculata ulioko Finland, kama umesahau, ni kama dola 500 hivi. Na hapa ni watu wanasoma wana degree zao, mwingine ana degree 2 analipwa dola 500. Sasa naomba upige hesabu hapo. Hiyo deduction kwenye milioni 1 unabakiwa na ngapi? Huyo mtu bado hajala, bado ana ndugu na jamaa kule. Chakula chenyewe anakula si dola 2.5 kwa siku, si ndo maisha ya wapi hayo? Hapa napiga hesabu ya mwezi mzima.
Kwa unajikuta huna kitu. Sasa tufanyeje sasa? Hatuhitaji kulalamika, kugoma, si kuandamana na nini. Hamna mahali kwenye vitabu vya dini wameandikwa ukitaka kupata hela ugome. Sasa huu ndio uhalisia. Wewe unayenisikiliza hapa, kama huna kazi, this is the reality. Na ni Watanzania wachache wanalipwa shilingi milioni 1 kwa mwezi. Na huyo ni mtu ana degree 2. Kajieleza hapo, ana CV, kazunguka, kazunguka, kazunguka. Sasa wote tunakaa kwenye extended family, utalisha watu na shilingi milioni 1. Sasa vijijini kule wanaziona ni hela nyingi, lakini huku mjini kiuhalisia is nothing. Hapo hujaweka hela ya simu, hujaweka si vitu gani, mchango ya harusi, si mchango wa nini, si mchango wa nini. This is the reality. Kwa hiyo mimi nakuchallenge uelewe kwamba dunia imebadilika sasa. So you better change with it. Tusipobadilika tutabaki kulalamika tu. Jamani, employment sio dili tena. If unachokitafuta ni financial freedom, hutakipata kwa kuuza muda wako kwa watu. You are trading time vis-a-vis money. Hutafanikiwa kwa kuuza muda. Muda wa kwako wa kuishi duniani uko limited na yako masaa 24 kwa siku, huwezi kufanya kazi masaa 24. Hebu niambie hapo. Hata ukafanya kazi mbili tatu, kuna siku itafika watakupunguza, either kwa uzee, either kwa uzembe au kwa nini, teknolojia tutakutoa. Ninavyozungumza, ukienda Japani wana manyani, monkeys ndio wanafanya kazi hotelini, ndo ma waitress wale wako wanafanya kazi ya binadamu. Ukienda kule Thailand monkey ndo wanaangua nazi. Sasa tukienda Zanzibar kule wanasema yahe tuangua nazi. Angua nazi wapi? Monkey wanaangua nazi. Huyo monkey hana cha kufiwa, hasemi ana siku zake sijui za mwezi, napiga mzigo tu saa zote. Sasa Mzanzibari kule ukimwambia kaangue nazi, au Wazaramo wetu Dar es Salaam hapa, naambiwa kafiwa, naenda kucheza unyago, si vitu gani, mgongo umepinda. Nataka kuelewa uhalisia. Sasa tufanye nini? Cha kufanya sasa, nakupa picha hapo uione. Naomba nikuulize wewe unaniangalia hapa sasa, unailioko kwenye hii webinar, utakapokuwa na huo umri wa hawa unawaona kwenye screen hapo, atakuja kukutunza nani? What's your plan B? Kipato kikasimama, Watanzania wengine kipato kikisimama hata miezi 3 wanakuwa wameshajiondokea. Think about that. Kwa mimi nakuchallenge tujaribu kuangalia uhalisia. Sasa mimi na uzoefu, naposema hizi kazi hailipi, na uzoefu nimefanya kazi miaka 10, I was a custom officer, naelewa ninachokizungumza. Na nilibahatika kukaa kwenye nchi za watu huko, nimekaa Marekani miaka 2 na kueleza uhalisia, maisha ni magumu. Hao Wamarekani unaowasikia hapo wanafanya kazi mbili tatu, yani they are just surviving, busy busy busy, hawana life. Ukimwona anakuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro, amehangaika kwa muda mrefu kusave hela. Think about that. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uelewa uhalisia. Sasa what's your plan B? Kwa wakati haya yanatokea, watu wengine wapo wanalalamika. Huyu ni marehemu Mandela aliwahi kusema huu umaskini hautaondoshwa kwa hivi hivi, utaondoshwa kama tutachukua hatua madhubuti za kuondosha, na hii yote tunapobadilika sisi. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa hivyo. Mimi naweza nikasema umaskini, ukafa maskini, umaskini ni dhambi. Kama unavyoona ugonjwa uko ni dhambi ya hali ya juu sana. Ukifa maskini unaenda motoni. Haijalishi una swala 5, unashika amri za Mungu 10, kufa maskini ni dhambi na Mwenyezi Mungu ataenda kukusulubu, kwa sababu wakati anakujalia anakuleta duniani hapa, aliwanyima watu wengine maisha akakupa wewe. Kwa hiyo najaribu tu kushare some vitu ambavyo muelewe. Sasa tunafanyaje sasa kama hii ndio uhalisia? Cha msingi tuelewe what does it take to be successful. Baadhi yenu mnapenda sana kujiajiri, na mnapotaka kujiajiri unasema nina product. Kwa mfano mwenzetu dada huko Finland kule, unaweza ukaja unasema kule Finland kuna hiki, Tanzania hamna hiki, ukaja na product. Product ni kataini kadudu kamoja kadogo tu. Swala sio product, unayo system sasa hapo. Na swala hata kama system, kabla hata ya system haijaja, wewe mwenyewe sasa, wewe ni wa namna gani? Unaona nini uko mbele ya safari? Chochote utakachokifanya unahitaji watu, unayo timu ambayo itakusaidia au ndio unachukua mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, mwisho wa siku mnakufa nao. Kwa hiyo leadership inatakiwa hapo. Sasa unavyoona kwenye skrini hapo imekaa kama triangle hivi, lakini wewe inatakiwa ujue purpose ya hiyo biashara ni nini au purpose yako ni nini. Uwe na njia inayokuletea hela bila wewe kuhangaika. Kwa hiyo system inatakiwa, system iko ndani ya biashara yako, product or services zitatakiwa, uwe na watu ambao watakusaidia kufanya communication na pia hela zinakuwa zinaingia. Sasa kitu gani ufanye? Sasa Jamani, unapokuwa umeajiriwa, ajira sio asset. I mean, asset ni kitu ambacho kinakuwekea hela mfukoni bila hata wewe kuwepo. Matajiri wengi mnaowasikia wanapata hela wakati wamelala usingizi. Sasa sisi kiguu na njia, leo unaamka asubuhi unakurupushwa, unaenda kazini, watoto wamelala, unarudi jioni watoto wamelala. Kwa najaribu kukuchallenge hapa kwamba kama unataka kweli kuja kufanikiwa, tafuta biashara inayokuletea income ambayo huhitaji kuwepo. Cha msingi hapa tutafute ni jinsi gani we can leverage our time and effort. Ni jinsi gani unaweza ukatumia muda wa watu wengine. Matajiri wote wanatumia muda wa watu wengine, wanatumia effort za watu wengine. Hiyo ndo dunia tuko nayo. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, unasema unaenda kufuga kuku. Kuku is a tiny product. Where is the market for your chicken? Atanunua nani? Sasa vema basi tafuta soko kabla ya kuanza kuzalisha kuku. Maana Watanzania wengi wako busy tu busy tu busy for what? Mwisho wa siku ni biashara hazina kichwa wala mguu. Leo anafanya, kesho kutwa zinaondoka. Na biashara nyingi wamefanya research, zinapoanza hata miaka 5 hazifiki. If they are smart enough watafika mwaka wa 10. So out of 10 biashara zinazoanzwa, 9 zinakufa, inapita moja tu. Inakufa kwa sababu sio kwa sababu ya product, huyo mtu mwenyewe ambaye yuko behind hiyo idea ndio ni matatizo. Na hiyo ndio inasababisha Watanzania wengi wanakuambia wameacha kazi, baada ya muda anarudi kazini tena. Kwa hiyo swala sio tu kukurupuka, umejiandaa kwa kiasi gani. Lazima kwanza utransform what is in your head. You need to transform yourself. Baadaye sasa mabadiliko ndio yanakuja. So mindset yako inabidi ibadilike. Mindset ibadilike. What do you do on? What personal development unafanyaje kuweza kukomaa, kuweza kujua? You keep feeding your mind. Kwa hiyo sasa kinachofanyika hapa, tunafanya nini sasa kama hiyo ndo hali halisi? Huyu ni Bwana Robert Kiyosaki, baadhi yenu mtakuwa mmemsikia. Yeye anasemaje? Mtu yoyote mwenye ndoto kubwa sana na angependa kuwasaidia wenzake kuachieve dreams zao, anachosema watafute ni jinsi gani ya kutumia mfumo wa network. Tumia mfumo wa network kwa sababu unawasaidia kuja kuachieve hayo malengo yao wanayoyasikia. Whatever, chochote unachokitaka wewe, si umepanga kufanya kitu fulani, una mfumo hapo. Sasa nimezungumza tangu mwanzo kwamba dunia inahama kutoka kwenye institutions inakuja kwenye network. Wale Uber wanatumia network, wale Air Bed and Breakfast wanatumia network. Sasa na sisi tu take advantage. Sasa hapa huhitaji kuinvent chochote. Kama ni system wanayo, kama ni product ziko, wewe tu unachotakiwa ni watu. Watu gani uko nao sasa? Sasa watu ndio kitu cha msingi, na slide iliyopita nimezungumza inabidi uwe na watu wa namna gani sasa. Your success iko tied up na watu unakuwa nao. Kama unataka kuwa kiongozi wa nchi unahitaji watu, unataka kuwa mfanyabiashara successful unahitaji watu. Wewe nikuulize ni watu gani una spend time nao? Wanasema ukitaka kuwa mwizi tembea na wezi. Unataka kufanikiwa hang out with successful people. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana, na bahati mbaya Watanzania wengi muda mwingi tunautumia kuingiza vitu vya ovyo kichwani. Ukiwauliza hapo mtoto wa Diamond anaitwa nani? Imakulata, kama unanisikia huko Finland, kuna kijana hapa ni mwanamuziki ndo superstar hapa Tanzania, anaitwa Diamond si Platinum nani huko, basi wanajua mtoto wake, wanamjua mkeo anaitwa nani, wanajua ana tattoo ngapi, they know each and everything. Ukimuuliza bibi yako alizaliwa lini, birthday yake ataelewi. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uhalisia. Kuna baadhi ya vijana wako kwenye hii webinar, ukiwauliza wakupe the first 11 ya timu ya Manchester watakwambia, lakini waambie basi wakupe first 11 ya timu ya Simba hata hawajui ni kitu gani. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha uone ambapo tuna muda wa kutosha, lakini tunautumia vibaya. Kwa hiyo mfumo mzima ni mfumo ni wa watu, una timu ya watu. Sasa ndio uzuri kwamba wewe una weakness zako, una strengths zako, pale ambapo uko weak wako watu wa kukusaidia. Kwa hiyo kuna skills unatakiwa uzifahamu jinsi gani ya kuconnect na watu, uwe na leadership skill na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo mzima unakusaidia, una leverage muda wako na watu wengine, you depend on each other. Mfumo ndivyo unavyofanya kazi, na sote tunafanya vitu kila siku. Hapo ulipo una watu kwenye simu yako, hebu niambie waliingiaje kwenye simu yako? That is your network. Na si hivyo tu, mara ngapi tunatangaza bidhaa za watu bila kujua? Baadhi ya wadada hapo mna nywele, mmenunua nywele za watu kule, alafu mara ngapi unawaambia watu wakanunua hizo nywele? Haya, tuna mitandao ya simu hapa, mara ngapi tunawaambia watu watumie hiyo mitandao? So we are doing network marketing muda mrefu bila hata kujua, sema tu hawatulipi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, we can take advantage hiyo, alafu mwisho wa siku what do you get out of it? Kwa hiyo I'm just trying to get a little bit deeper ili uweze kuelewa mfumo kwa ujumla.
Hata kama huna hela unaweza kufanya. Hata kama huna hela unaweza kufanya, kwa sababu the issue sio hela. Mfumo ulivyotengenezwa umeandaliwa kwa ajili ya watu wasiokuwa na pesa. Mwisho wa siku unakuja kupata pesa. Cha msingi tu ukubali kucommit muda wako, ni kitu cha kujifunza. Sasa uwezo kumfundisha mbwa mzee staili mpya, nasikia hayo maneno yakizungumzwa sana. Cha msingi tu, are you willing kubadilisha maisha yako? Are you willing to support other people? Na hii inaweza nikakwambia, tulikuwa tunazungumza habari za ujamaa na kujitegemea. Huu mfumo umekuja kwa design hiyo. Sasa it takes time, takes time. You need to invest in time so that you can really understand what does it mean. Sasa why this network marketing? Kuna baadhi ya watu wanajoin kwenye hizi mifumo ya network marketing kwa sababu tu wanapenda kupata kipato cha ziada, na kuna baadhi ya watu wao wanakubali, wanaweka muda wao wote, wanaweka full time. Angalia tu percentage hapo. Hizi ni wamefanya sampling ya dunia nzima. Wengine wanapenda tu kwa sababu wanapata discount ya hizo product, na wengine wanafanya kwa sababu tu wanataka kukutana na watu wapya. Hizi ni statistics ambazo ziko Tanzania hii. Vijana wengi hawana kazi. Hawa waliomaliza vyuo wanamaliza takriban 800,000 kwa mwaka. Kati ya hao 100,000 tu wanapata kazi, na hapo sio permanent, ni hizi kazi za ovyo ovyo tu. Wengi wanabaki hawana kazi. Na si hivyo tu, juzi tu hapo wametoa reports wanasema tunao vijana milioni 25 ambao wako jobless, na kati ya hao 51% hawaajiriki, hawana chochote, wana vyeti lakini hamna hata kazi, hata kuuza mkaa hawawezi. Sasa tunafanyaje? Hawa vijana ndio watakuja wawe vibaka wa kesho kutwa. Magufuli akirogwa akawapa kazi, wanaenda kuiba tu. Sasa tunafanyaje? Kwa mfumo kama huu unaweza ukawasaidia, sababu unahitaji kuwa na hela, unahitaji kuwa na ofisi, unahitaji kuondoka nyumbani kwako, swala tu are you connected? Na tunavyozungumza Tanzania ina watu takriban milioni 17 wako connected kwenye internet. Sasa can't you tap even 1% of the population? Ukapata tu watu 170,000, si ndio 1% ya milioni 17, ukaanza kutengeneza pesa. Ninavyozungumza kuna kijana anaitwa Millard Ayo. Millard Ayo ana page yake huko online huko, anatengeneza takriban dola 5,000 kwa mwezi. Hiyo ni kama milioni 10. Hauzi chochote. Sasa ana wafuasi wengi, baadhi yenu mnanisikiliza hapa, mko kwa Millard Ayo, he is making money from you. Sasa social media zimekuja, hamna wakati mzuri kama sasa kuweko duniani hapa. You can be whoever you want. Una access na vitu anavyosoma Bill Gates, una access na watoto wa Bill Gates wanakosoma. Unaweza ukasoma Harvard University bila kuwa na hela. Hizo zote unazosoma Massachusetts, si wapi wapi, hizo Stanford zote unazosikia, Oxford University, unaweza kusoma bila kuwa na hela. Ziko website hapo, unasoma bure bure. Think about that. Finland unanisikia huko Immaculata, inaweza kuwa unalipa hela nyingi huko unakosoma, you can study bure bure hizo university unazosikia duniani. Na yote wamefanya kusudi zitusaidie sisi watu wa third world country tusikimbilie kwenda Amerika, tusikimbilie kwenda huko Ulaya. Si umeona Waingereza walivyoamua sasa. Hii yote ni kwa sababu ya wakimbizi. Ndugu zetu wanakufa majini, wanakimbia Afrika, si wanakimbia wanaenda wapi? This is a blessed continent. Hebu tubadilike sisi, tubadilike, alafu tuone how we can help other people. Cha msingi tu, once you decide to do this, you need to commit to it. Hii ni biashara ambayo ni biashara sawa na biashara nyingine yoyote. Uzuri ni mfumo ambao unaanza kutengeneza hela while you are learning. Daktari wanasoma almost miaka 7 Tanzania hii kuja kuwa madaktari, na bado wanatumia mwaka mzima anafanya mazoezi, halipi chochote. Lawyers wanasoma huko si miaka 4, bado ana mwaka mzima wa kupractice. Sasa uzuri wa mfumo huu, wakati una learn you are making money, na hela sio ndogo, ni kubwa. Na wamefanya research, wanasema hamna mfumo duniani ambao unawafanya watu wabadilishe maisha yao haraka kama mfumo huu wa network marketing. Kule Marekani wamefanya research, waliwatafuta wamama ambao wanapata kipato cha zaidi ya dola 100,000 kwa mwezi, sio kwa mwezi, kwa mwaka mzima kama income yao, wakajikuta over 85% ya wamama wanaopata hizo kipato wanafanya mfumo huu. Sasa ni vitu hatuelewi, hawafundishi shuleni. Ukienda University of Dar es Salaam wanafundisha entrepreneurship. Hao vijana wanaomaliza entrepreneurship wako mtaani tu, hata hawana kazi, wanazungusha CV. Sasa entrepreneurship wapo mnawafundisha. Sasa ukiwauliza nani anakufundisheni, sio lecturer gani, ana biashara ya kuku, kafanikiwa. Think about that. Kwa hiyo mimi sizungumze masiasa, nazungumza uhalisia. Cha msingi you have to commit. Commit your time. Sasa unavyoona kwenye screen hapo, your investment is time.
Watu wa kukupa training wako, system iko pale, you don't need to invest anything. System iko pale, product ziko pale, wewe ni kutengeneza tu team na watu wako. Utaniambia wewe hujui watu, hebu kufa basi uone watakuja wangapi kwenye msiba wako. If a dead person can bring people kwenye msiba wake, sembuse wewe, ni kuleni tu. Sasa sio kila mtu anaweza hivi tu, it's not for everybody, ni wale wachache. Wanasema eyes that look are common and eye that see are very rare. Sasa naomba uombe Mungu akupe macho ya kuona mbali, uone kwamba kama ni uwanja wa mpira magoli yamehama. Jamani, kazi hazipo, unahangaika kazi huku na huku huku na huku. Think about that. Mnataka kwenda Ulaya, mumuulize Imakulata, nitaomba baadaye utueleze uhalisia wa huko Finland ukoje, watu wanavyokuona, wakuuliza unarudi lini kwenu. That's the reality. Wanakuona kama mkimbizi fulani hivi. Sasa wakati huko nyumbani you are the superhero, si ndio? Kwa hiyo mfumo mzima unahitaji kuinvest in time. Sasa kuna tofauti hapa. Ukainvest muda wako vizuri, 3 to 5 years you can achieve financial freedom. Naposema financial freedom, unakuwa unapata residual income. Unafanya kazi once but you get paid over and over again. Leo hii wakikufukuza kazi, wewe unanisikiliza kama umeajiriwa, unaweza kuanza upya. Oh, NSSF yangu, PPF yangu. Mfumo huu hata ukafa, system inaendelea, nani anarithi? Sasa tunavyojua kuzaa Afrika tuna watoto kibao sasa. Sasa watafanyaje? Ndio hiyo mishahara. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba chagua uspendi miaka 40 kazini na uend up huko broke, or uinvest 4 to 5 years alafu achieve financial freedom. Mimi kwa miaka 10 nilofanya kazi huko nilikuwa mtoza kodi, I was a custom officer. Kwa miaka 10 pension yangu ilikuwa 1,200,000, takriban ilikuwa kama ni dola 800 wakati ule. Nililipwa dola 800 kwa miaka 10 kama pension yangu. Kwa maana yake ni kafe huko, si ndio? Kwa najaribu tu kukupa uhalisia uelewe kwamba ukidecide kudecide kila kitu kinabadilika. Utakutana na watu wapya na utakutana na vitu ambavyo hujawahi kufanya, and that's where success is. Vitu vyote vitakuja when you move out of your comfort zone. Hizo degree mliko nazo, there is more degrees in the thermometer than what you have. Degree haikupi guarantee ya kufanikiwa. Bakhresa hana hizo degree za hivyo. Hata huyo Aliko Dangote ana elimu tu ya kawaida, sio ya kusema na PhD, sio ni professor, but he is very successful. Na tuna professor hapo wanafuga kuku na nini. Sio kwamba najaribu kuandamine, nazungumza kuna tofauti ya kutumia brain yako na pia na kutumia mind. Mtaani huku tunatumia mind, shuleni tunatumia brain. Kwa mimi naweza nikakalili tu nikakalili tu nikakalili nikakalili, namaliza first degree, naenda second degree, naenda PhD, tayari nakuwa doctor. And then sasa I've been using my brain. Kwa hiyo naweza nikawa nakalili tu, na ndio maana Watanzania wengi ni shughuli. Unakuta mtu ana degree mleta kwa zungumze, aibu, aibu, ni aibu, aibu kubwa mno sana sana sana. Kwa hiyo swala tuondoke huko. Mimi nasema can't you use your mind kufikiria? Na tulivyokuwa watoto, yes, we used to use our mind. Sasa hivi akili imesizi kabisa, kisa tunatuitwa na nani na nani. Kwa hiyo mfumo mzima huko kama unavyoona hapo. Kwa hiyo wewe unachofanya, you have people already. Hawa watu uko nao, swala tu ni jinsi gani huwabadilishe uanze kutengeneza pesa kwao. Mko Facebook, mko kwenye social media, mko WhatsApp, you are everywhere. Sasa Watanzania ni mabingwa kwa kurusha habari chafu. Siku hizi kwenye WhatsApp si wapi, habari mbaya mbaya tu, mtu kafa wanarusha, huyu kafanya hivi wanarusha. Vitu vya ajabu sana. Tunatumia hizi social media vibaya, hazijaletwa kwa sababu hiyo. Watu wanazitumia kwenda kuuza makablasha makablasha. Facebook haijaletwa mkauze vitu vyenu kule. That's the wrong way. Ni sehemu ya kusocialize, sehemu ya kutengeneza relationship. Kwa hiyo nakupa mfumo ulivyo sasa, kwa sababu you'll be learning out of this. Wako watu watakuguide. Nimezungumza hapa, you can communicate but you can't connect. You can't connect. Hivyo ni vitu vile tofauti kabisa. Naweza nikakukuta tukazungumza hapa, nikakuomba kitu ukaninyima, akaja mwingine ukampa. Think about that. Kwa hiyo ni mfumo wa kujifunza, uelewe. It takes time, ni process. Sasa shida hii generation mmezaliwa miaka ya 90 hapa, mnataka vitu faster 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 faster, kama uvipati mnaiba. Think about that. Tuondoke huko, naomba uielewe kwamba it takes time wewe kubadilika. Once you change na kila kitu kina change. So it's a process. Kwa hiyo ni watu wanatakiwa na watu wapo, swala tu tunawageuzaje sasa? You need to learn, somebody will guide you how you can convert these people ili waweze kuwa mtaji kwako. Kwa hiyo Kifupi tu ni kwamba it's a relationship business. It's a relationship business. Ni kama ambavyo mnakuja mnaoana na mtu, mnakuwa boyfriend girlfriend, it's a process. Huwezi ukafika tu "Can you marry me?" No, it's a process. Kwa hiyo biashara nzima au mfumo mzima ni wa relationship. Sasa ndo maana una connect very well na hizi social medias, kwa sababu Facebook kule unatengeneza marafiki, it's a relationship thing. Sasa watu wengi wa Tanzania wamevamia, unakuta mtu mke na mme wanarusha picha zao Facebook. Mme anasema "I miss you my wife", anapeleka Facebook, anasahau kwamba sisi tuko connected na yeye. Wife naye anajibu kule "I miss you honey." This is rubbish. Kwa nini msipigiane simu tumkaongea wenyewe kwa wenyewe? Kwa nini msitumiane ma WhatsApp mpaka mnapeleka Facebook? Sasa ndo Watanzania hao. Kala ugali wa muogo umemkaba huko anarusha Facebook. Think about that. Anyway, Mungu atusaidie. Sasa mfumo mzima jaribu tu kukuonyesha how does it work. Kwa hiyo kuna product hapo zina move from the company zinapita si kwa nani. Sasa mfumo mzima una bypass hii mlolongo wote unauona kwenye screen hapo. Huu this is a traditional way of doing businesses, kwa sababu hawa watu wote unawaona wana add cost into it. Kwa hiyo unaweza ukajikuta 85% ya gharama zote is a distribution cost, wakati manufacturing cost is almost 15%. Kwa hiyo mfumo unavyofanya kazi huu unayozungumza, wanawaondosha hao middlemen. Hatuna cha wholesaler, hatuna si branding and what was whatever, futa vitu vyote hivyo, wewe unakuwa in the middle. Kwa hiyo unakuwa kiungo kati ya kampuni na huyo end consumer. You can become an end consumer, you get paid. Hebu nikuulize tu, kwenye simu unazotumia hapo, si una load voucher most of the time? Do you get paid whenever you load those vouchers? Hawakulipi chochote. Kwa hiyo mfumo mzima unafanya kazi hivi, ni kwamba kazi yako wewe ni kuunga kati ya kampuni na end user. Sasa watu wana option, wanaweza kaamua kuwa consumers or wakawa networker. So you become a business owner. Okay, you don't own shares in the company, but uko hapo katikati using products za hizo kampuni or services. Mwisho wa siku, what do you get out of it? Kwa hiyo kifupi ndo mfumo mzima unafanya kazi hivyo. Sasa kuna product nyingi wanadili nazo. Sasa uzuri nataka nikuonyeshe tu hapa what can happen. Hapa nakupa a typical example. I'm giving you a typical example ambayo you can use na uweze kuona tofauti yake sasa. Sasa kwa mfano wewe unavyonisikiliza hapa, out of the people you know, ukasema this month una pick only three out of the people you know, just three, na naomba kila mwezi you get three. This is July. You have more people than the three I'm talking about. Kwa hiyo hii Julai unawapata watu wako watatu. Hawa watu watatu they are really serious. Sasa hawapatikani barabarani. Wale ambao mnafahamu habari za dini, Mtume Muhammad aliwapata watu akawafunza, Yesu pia aliwapata watu akawafunza. Sasa hawakuokotwa barabarani. It's a process to find the right people. Wewe ambao hujaolewa, ni sio rahisi kupata mume wa kukuoa, sio rahisi kupata mke wa kuoa, ni process. It takes time kupata the right person. Sawa, watu wako kila mahala, lakini huyo unayemtaka it takes time. Kwa hiyo hawa watu naowazungumza, watu watatu hawa ni watu they are really serious and they want to change their life. They have the same dream like you, even more than what you think of yourself. Kwa hiyo nachokisema hapa, kama utaweza kila mwezi unapata watu wako watatu, nao watatu wanafanya duplication. Mfumo mzima wa marketing is about duplication. Hata Adam na Eva wali duplicate ndio tukawepo sasa. Baba yako na mama yako wali duplicate ndio maana ukawepo, vinginevyo usingekuja hapa. Kwa hiyo I want you to understand this. Hii ndio wanaita is the business of the 21st century. Sasa nakupa tu mfano, if that is the case, unapata watu wako watatu kila mwezi from July to December, utakuwa na watu 18. Sasa hii is a typical example ya mfumo wa network marketing. Ukaamua wewe kwamba you get those three people, wakaamua kuwa part of you na wakaamua kujiengage kwenye whatever product ambazo mnadili nazo, wakazitumia wakashare na watu wengine. This is the source of income itakayopatikana. Nilichokizungumza hapa, every month you bring in three, every month you bring in three people, na wao pia wana bring three people. This is what gonna happen. Naomba uangalie mwezi December, just 6 months, utakuwa na hela ngapi hapa? Karibu dola 50,000 plus. Sasa nikuulize, umespend miaka mingapi shuleni? Sasa unasema this is too good to be, weka hapo, usubirie tu hapo. Dunia imebadilika, this is real. Kuna watu hivi ndo mapato yao ya mwezi, hawana duka, hawana leseni, hawana cha kuuza. Think about that. Na hawana mfanyakazi. Mimi nataka tu ukasirike uone sasa where all this money coming from.
Wako wanadili na product mbalimbali. Sasa huyu ni profesa anaitwa Paul Zenpriza, aliwahi kusema kwamba kama watu wanataka kutoka duniani hapa, they can embrace mfumo au industry awareness, kwamba is a next trillion dollar industry. Kila mtu anapenda afya. Kwa hiyo ziko bidhaa hapo watu wanadili nazo. We are using product every day. Asubuhi nimepiga mswaki, nimepaka lotion na vinunua vitu vyote hivyo. Kwa hiyo anazungumza hapa, people can take advantage ya wellness, wakaamua kuwa part ya kupeleka hiyo information. Think about, we do this every day. Kwa hiyo najaribu tukupa mfumo hapo kwamba products zinaweza zikawa ni wellness, zinaweza zikawa ni vitu gani huko, whatever, but you go out, use those products, alafu una share na watu wengine. Cha msingi tu, vitu vyote vya maana vinachukua muda. It needs time, na sometimes it can hurt you. Can hurt you kwa sababu mwanzo unapokuwa unajifunza, you go out and share with people, watakureject kama ambavyo walimreject Jesus Christ, kama walivyomreject ya Prophet Muhammad. Sio wote walikubali Uislamu, si watu wote walikubali Ukristo. Yesu si mpaka akauliwa, lakini baadaye wakasema kumbe alikuwa mwana wa Mungu, sort of. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba unapokuwa unafanya vitu sahihi, sometimes vitakuwa painful, lakini mwisho wa siku if you persist, yes, utaona results zake. Kwa hiyo nataka kukukumbusha tu kwamba regardless what the situation upo hapa, never give up, never give up. Unajua bahati mbaya unakata tamaa on yourself. Sasa when you give up, nani atakuja kusupport? Kwa hiyo nataka tu nikukumbushe kwamba you are not ukuzaliwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaplease watu. Be yourself. Umezaliwa peke yako na utaondoka peke yako at your own time. Kwa hiyo cha msingi hapa, hii ni makumbusho, ni vitu saba ambavyo vinatakiwa. Don't give up. Usipoteze muda ku please watu. Don't please people. No, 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 no. Never. Don't put any doubts of yourself. You are capable. Your potential is still inside. Yani no doubt about it. Hata kama ungekuwa na sura kama ya kiboko, ujione you are so beautiful. Ondosha kichwani kwako any negative thinking. Whenever ikitokea, sisi sio Mwenyezi Mungu tu zinatukujia hizo, take a walk, listen to soft music, tafuta kitu kingine tu, soma kitabu, mawazo yataondoka. Never, never fear of failure. Unajua shuleni tukifanya makosa wanatupenalize. Primary tulikuwa tunachapwa na nini? No, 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 no. The more you fail, the closer you become to your success. Hiyo muelewe. Kuna mtu aliitwa Thomas Edison, mpaka balbu inawaka alijaribu mara 10,000 ndo balbu ikawaka. So never criticize yourself. Usijisemee vibaya. Jamani, we don't live in the past. The past is gone. Ulifanya mistake, it was part of growth. You are learning. Kuna usemi, you have to kiss a lot of frogs before you find a prince. Unakutana na huyu kakudanganya, kakudanganya. Hey, wako ma boyfriend matapeli, wako ma husband matapeli, wako ma wife matapeli, wako ma girlfriend matapeli. So never, never criticize yourself no matter what. Where you are a human being, utafanya mistake. The more mistake you make inakusogeza kwenye success. Hii kuahirisha ahirisha kesho, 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 kesho imekwenda, kesho may not even show up. You live only now. Wewe ukumbuke hiyo, usiahirishe. Tamuuliza shangazi, si nikianza kupata hela. No, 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 no. Pia ni vizuri pia ukatofautisha, unaposema yes basi iwe yes, kumbe ulitaka kusema no wakati ukasema yes. Think about that. Kwa hiyo hivi ni vitu nitaka tu nikukumbushe uelewe kwamba kila kitu kiko mkononi mwako, wewe ndo wa kudecide. Kwa hiyo mimi in short nitaka tu nizungumze hayo. Sasa kwa wale ambao mnataka kujifunza zaidi, kuna a lot of resources ambazo you can use ukaweza kujifunza na what does it take to be successful. Hii ndo mfumo ambao Watanzania tukiweza kuembrace, it can really change people's lives. Mimi na experience, I've been doing with this kind of things kwa muda mrefu sasa, na nimewaona watu from 0 0 0 0 0 0, sasa hivi they are living their dreams. Imakulata huko Finland, unakuja hapa Tanzania unakuta watu wanaishi zaidi ya wengine wanavyoishi huko Finland na hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mfumo huu utakupeleka faster. If you are really serious, it's 3 to 5 years. 3 to 5 years. Kwa hiyo this is what is happening. Sasa swala sasa, what do you do with the money? Ninavyozungumza na watu nawafahamu, they are making millions and millions of money bila kuuza chochote, helping other people to be successful. Kuna mtu aliitwa Zig Ziglar aliwahi kusema you can have everything you want in life if you can just help enough other people get what they want. Cha msingi tu ni kupersist, be surrounded with positive people, people will support you, whatever dream you might be having. Unataka kuwa Aliko Dangote wa Tanzania, it is possible.
Ni model ambayo watu wengi wanatumia sasa duniani. Bahati mbaya sisi wengine tumebaki nyuma sasa. Sasa in short, mimi nitaka tu niyazungumze hayo na imani mmejifunza mawili matatu. Sasa I'm coming back to you guys, nikuulize tumejifunza nini, na hii ndo mbadala wa matatizo tuko nayo, ndo mbadala wa vijana wasiokuwa na kazi sasa hivi, ndo mbadala serikali inatafuta ajira, you become your own boss. Kwa hiyo tusaidiane, tusaidie watu, alafu mwisho wa siku na sisi tunaanza kubenefit vitu vyote hivyo. Sasa in short, nataka nirudi kwenu mniambie mmejifunza nini. Sasa nitaanza labda na nyewe waheshimiwa wageni hapa, maana nilikuwa na majina mengi hapa. Sasa sijui kama bado mpo. Nataka niende kwako Nurdin. Nurdin, si bado hupo? Na kutafuta Nurdin au mtu mwingine yoyote ambaye yuko tayari kuzungumza ili nisipoteze muda sana. Mtu yoyote ambaye anataka kuzungumza, umejifunza nini? Naomba unyanyue mkono wako nikuruhusu uzungumze. Naona Ezekieli Milinga umenyanyua mkono. Sasa si unataka kuzungumza nini Ezekieli Milinga? Habari ya jioni, karibu kwenye session Ezekieli Milinga. Unazungumza nini Ezekiel? Maana uko Songea huko au mkono umeunyanyua wakati ule na kukaribisha. Ezekiel, umejifunza nini? Kama huwezi kuzungumza nitaomba ushushe mkono wako. Ezekiel, ushushe mkono kama huwezi kuzungumza.
Halo.
Ndio, endelea, endelea.
Halo. Nasema kikubwa ambayo nimejifunza hapo ni kuto kwenda na wakati kikubwa, yani kutopoteza muda kwa asilimia kubwa, kwa kuwa tunatumia muda mwingi sana kufanya mambo ambayo hayana tija katika jamii kuliko yale yenye tija. Kwa hiyo ina maana kikubwa tukiweza kuendana na muda unavyotaka, tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi.
Umemaliza au bado unaendelea? Tanzania bwana, kamaliza hata sema kana kamaliza. Haya, ndo mambo. Asante sana bwana Ezekiel, yeye yuko Songea huko. Nakuja kwako nani tena? Imakulata, si unaweza ukazungumza, utaniambia kama unaweza ukazungumza. Inaweza kuwa ikawa unatozwa hela nyingi huko na huko ugenini huko. Imakulata, unaweza kuzungumza? Imakulata Finland, unaweza kuzungumza? Nimekuweka hewani. Basi nitaomba uandike, nitasoma. Inaweza kuwa inakupa bili kubwa hapo, alafu ukashindwa kuendelea na masomo yako. Inaweza kuwa unasoma huko alafu ikaja ikawa shida. Zenyewe za Watanzania, Magufuli amebana hapa, kaja tukasikia tu huyu analishwa kwenye ubalozi wa Tanzania Finland, kumbe. Basi utaandika tu alafu nitasoma ambacho you can contribute Imakulata. Lakini tunashukuru kwa kuwepo pamoja nasi. Nimeomba wale ambao mko na nafasi ya kuzungumza, especially wenyewe wageni hapa. Ramadhani Omari, naona mkono uko hewani. Bwana Ramadhani, uko hewani sasa, zungumza.
Naam. Niko hewani.
Haya, tunahitaji mchango wako.
Hello. Okay. Nashukuru sana kwa kipindi kizuri. Nimejifunza mengi kweli. Na nikianza na jinsi ulivyo tuorient kuhusiana na hali halisi ya mambo sasa hivi inavyoenda, jinsi maisha yalivyokuwa yanabadilika, mentality, ile mindset transformation. Kwa hiyo kuliko na watu kufikiria na kuwa na ile mentality ya kwamba employment ndio itakayotutoa kwenye hali ya ugumu. Kuna hivyo vitu vingi tu umetuambia. Kuna jinsi ya kuweza kujikwamua, jinsi ya kuweza kujidiversify mwenyewe. Sasa pamoja na hayo, nimejifunza jinsi gani hutakiwi kuwa please watu, alafu failure, ile kuogopa, ile kuogopa kufail pia ni kitu kingine ambacho inabidi ku give up. You have to trust your instinct. Ulivyosema swala usidoubt, usijidoubt mwenyewe. Kwa hiyo you have to trust your instinct. Nimeielewa sana hiyo point. Na swala procrastination, swala sio kusubiri. If you have ideas to start with, it's better you start now. Usisubiri mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Muda hauko na sisi. Nadhani kwa hayo kwa leo, yapo mengi nimejifunza, lakini kwa ni hivyo tu ambavyo kwa leo nimevinini Nimevishika vizuri. Nashukuru kwa nafasi ulionipa.
Okay, asante sana. Huyo okay, huyo ni Ramadhani yuko Moshi.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Utadhania uko Dar es Salaam hapa, kumbe uko Moshi. Teknolojia hii naona tuna raha sana kuishi duniani sasa. Yaani tuna dada yuko Finland kule anatusikiliza, tuna dada yuko wapi huko. Yaani raha kabisa, raha mstarehe. Sasa bahati mbaya ndio hivyo tunakuwa vilaza fulani hivi. Nimeomba wale ambao mnapenda kuchangia mnyanyue mikono ili niweze kuwapa hiyo fursa, nisipoteze muda kutafuta mmoja baada ya mwingine. Wale ambao mna chochote cha kuchangia, wale ambao mna chochote cha kuchangia na especially wageni ambao mmeungana nasi for the first time na nini, basi naomba mchango wenu. Tumemsikia Bwana Ramadhani Omar kazungumza, tumemsikia Bwana Ezekiel Milinga kazungumza kutoka Songea. Bado nasubiria kutoka kwa Immaculata Machibya, yeye yuko Finland kule. Naomba mchango wako tujue umejifunza nini, maana bila hivyo sasa tunakuwa hatujakutendea haki. Kwa hiyo naomba mzungumze, na mimi nimezungumza dakika zangu hizo, ni zamu yenu kuzungumza sasa. Sasa sioni mikono hapa, sioni mikono. Sasa na hiki ni Kiswahili, ingekuwa ni Kiingereza sio ingekuwaje hapa? Going university, sasa ni Kiswahili hiki. Naomba uzungumze, umejifunza nini hasa? Umejifunza nini na au una mawazo gani kwa watu wengine? Maana maisha huko mtaani ni magumu sana, watu hawana pa kutokea, uwanja mpira umehama, magoli hayapo, kazi hazilipi, tumbuliwa wanatumbuliwa. Sasa wanafanyaje sasa? Kwa hiyo naomba mzungumze. Uweze kuzungumza basi andika, uweze kuzungumza uandike, ili tuweze kusikiana hapo. Sasa niende labda kwako Viola. Viola, ulishindwa kuzungumza hata kujitambulisha ilishindikana. Viola, si uko wapi? Viola, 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 nakutafuta Viola hapo ulipo. Viola, utakuwa unanisikia. Viola, umejifunza nini Viola? Ana jina zuri huyu, anaitwa Viola Veneria, nakwambia. Haya Viola, naomba uzungumze. Nimeshakuweka hewani, naomba utafute hiyo microphone uweke hewani. Halo Viola. Naona asikiki hapa, lakini mkono wako uko hewani. Basi Viola, naomba uandike kama inakuwa ni shida kuzungumza, uandike alafu mimi nitasoma hicho ambacho umekiandika. Tumeshindwa kukusikia Viola hapa. Sasa naenda si kwa nani hapa. Viola, nimekuruhusu kuzungumza, imeshindikana. Sasa nani tena hapa? Jamani, naomba mnyanyue mikono. Sasa kama mnyanyue mikono, mimi namaliza kipindi. Maana ni penda muwe part of the session, sio wasikilizaji tu. Mungu anataka uadd value kwa chochote unachokifanya. Haya, naona Bwana Yusuf Jacobo mkono uko juu kabisa. Yusuf Jacobo, we Simba au Yanga? Na maska Yanga wamefungwa huko, atakuwa anasikitika sasa. Haya, Yusuf Jacobo, tuambie umejifunza nini Yusuf? Bwana Yusufu Jacobo, mkono wako uko hewani, nimekuruhusu, naomba uzungumze.
Ndio, nakusikia. Asante Mr. Shilato.
Ndio, endelea.
Naam, ndio mchango wangu kwa sasa hivi. Nashukuru kwanza kwa training ambayo umetupa hapa. Nimepata maarifa zaidi na kitu tu ambacho pia napenda kushare kidogo kwamba kuhusu system ya education ambayo tunaendelea nayo kama hivi kwamba serikali kipindi hiki inakwenda kopa hela misaada kutoka nje ya nchi huko ili kukopesha wanafunzi hela za masomo yao yani kuwafundisha vitu ambavyo kazi zake hazipo kwa sasa hivi. Kuna jamaa mmoja anaweza kumquote anaitwa Mike Rowe, anasema we are lending money we don't have to kids who can't pay it back to train them for jobs that no longer exist. Sasa ndio kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo mtu anakuwa amefundishwa kitu, anakuwa na madeni, anaingia kwenye madeni ya elimu ya juu, lakini ghafla anamaliza anakuwa hawezi hata kurudisha hela ambayo ameweza kukopeshwa. Lakini ninachofurahia katika mfumo wa network marketing ni kwamba mara tu unapoanza kujifunza, hapo hapo unaanza kupata manufaa mbali na fedha au wealth, unaanza kupata personal development katika kufanya mambo mengine. Kwa hiyo Ni wakati tu wa ku open mind na kuanza kujifunza zaidi, ndio kikubwa. Asante sana.
Okay, asante sana bwana Yusuf Jacobo. Kwa wanafunzi wanaingia kwenye madeni hapo. Sasa matokeo yake ndo wanataka kuiba tu na hivyo. Yeah, sasa huyu bwana Ali Mbaruku anauliza, how can I start a business with a small capital? Wanasema bwana Ali Mbaruku, when the student is ready the teacher will show up. Swala wewe unataka, watu watakufunza ni jinsi gani. Swala wewe unataka sasa. Vitabu vinasema Mungu anawapa wanaotafuta. Kwa hiyo uwe na amani tu bwana Ali Mbaruk. Kuna mtu aliyekupa hii linki kuja kwenye hii webinar na imani ataweza kukuongoza vizuri, utaweza kujua ni jinsi gani unaweza ukaanza na hicho kidogo uko nacho. Kwa cha msingi tu uwe na malengo. Wewe unazo dreams zipi ambazo ungependa kuziachieve? Na kwa sababu mfumo mzima unahusiana na watu, swala sio hela, watu. Unachohitaji ni watu, sio hela bwana Ali Mbaruku. Na watu unao wa kutosha, lakini si wote watakuwa tayari kukusikiliza hicho unachokifanya. Kwa hiyo through aliyekupa hii link atakusaidia hapo ni jinsi gani unaweza kufanya uweze kuanza na hicho kidogo uko nacho, lakini cha msingi mtaji ni watu. Haya, tunayo message hapa kutoka kwa Viola Veneria. Anasema amejifunza jinsi ya kutumia muda vizuri na pia kufanya kazi kama timu ya network marketing. Nashukuru sana Viola Veneria, japo hujasema uko wapi. Sasa narudi kwenu tena hapa, message za kuandikwa zimeisha na hapa sioni mtu amenyanyua mkono hapa. Sasa tuna watu wa Mbeya hapa, si wa Mbeya mnatusikia hapo. Nataka niende Mbeya huko. Mbeya namkuta mtu anaitwa nani hapa? Huyu anaitwa Adela. Adela, habari ya huko Mbeya? Una mchango gani kwetu hapa Adela? Adela, una mchango gani? Umejifunza nini? Naona hapatikani huyo, si network hiyo. Sasa kuna message nyingine imeingia hapa, inatoka kwa huyu bwana Melkiadi Mashala. Bwana Melkiadi Mashala yeye anasema nashukuru sana kwa hii webinar. Nilichojifunza ni kuwa jana imeshapitwa na wakati. Unaweza ukakaa na kulalamika au unaweza ukafanya jambo kubadilisha maisha yako. Pia jinsi gani unaweza kutumia huu mfumo wa kubadilisha maisha yako. Huyo ni bwana Melkiadi Mashala. Nilikuwa najaribu kuwatafuteni ninyi ambao mngependa kuzungumza. Sasa sioni hapa mikono, sioni mikono, watu wamenyamaza tu hapa. Sasa tulikuwa na wageni hapa kina Nurdin. Nurdin, naona umenyamaza tu. Nurdin, umefia wapi bwana? Na wewe uko Dar es Salaam. Nurdin, mchango wako umejifunza nini? Maana ndio ulikuwa wa kwanza kuzungumza, kujitambulisha. Nurdin, umejifunza nini? Naona network inasumbua hapa. Bwana Nurdin, umejifunza nini? Network inakataa hapa. Network inakataa. Sasa si nani anazungumza hapa? Ndio, na message kutoka kwa Immaculata Machibia, mwenzetu yuko Finland. Anasema mimi nimeelewa sasa jinsi gani we take for granted the opportunities we have at our disposal. Tusizubae na fursa mkononi, anazungumza hivyo wakati ngoja kuna shida kidogo hapo, network ilikuwa inasumbua. Si ni nani anataka kuzungumza hapa? Network mara inakatika mara inarudi, lakini nilikuwa nasoma ujumbe kutoka kwa Immaculata ambaye yuko kule Finland. Ujumbe wenyewe unasema we should not take for granted the opportunities ambazo tuko nazo ziko at our disposal, na tumekuwa tunafanya network marketing kwa muda mrefu bila hata kujijua, ila tukiambiwa tufanye full time tunafanya uvivu. Inabidi ukitoka Finland uje na bakora, Immaculata uje na bakora kutoka Finland, wachalaze hawa wanaofanya uvivu hawa. Yeye anasema bado na message ya Immaculata, anasema sikujua kama kuna free course, ila nashukuru sana kwa hizi taarifa nzuri na pia hali halisi ya maisha ya nyumbani na jinsi tunavyokutwa na exponential artificial intelligence at our first hand. Inatia matumaini na sisi hatuko nyuma kujaribu kwenda na mabadiliko ya maendeleo. Unitarajie kuwa mwanafunzi wako kila Jumanne. Karibu sana Imakulata Machibya, kama ni upele wanasema umepata mkunaji. Kwa hiyo sisi tupo tumejaa tele, na usisahau tu tunakuwepo pia Jumapili. Jumapili inakuwa ni session ya Kiingereza. Kwa hiyo tutakuwa pamoja. Naomba tu huyu aliyekupa linki basi aendelee kuwa anakupa hizo linki na nyingine, na tuna vipindi Jumanne na Alhamisi na Jumapili pia. Kwa hiyo hizo pia tunaweza kusaidia. Na message nyingine hapa kutoka kwa Donald Kimario. Anasema nimejifunza kwamba mara nyingine kufanya kitu sahihi inaweza kukuumiza sana. Sawa sawa kabisa. Lakini pia ili usikate tamaa inahitaji uvumilivu wa kutokata tamaa, unahitaji persistence. Hiyo nashukuru sana bwana Donald Kimario. Huyu anaitwa Isaac Msafiri anasema samahani kwa usumbufu. Hiki kipindi kinaanza saa ngapi na siku gani? Sasa kwenye linki ulioregister walisema bwana Isaac Msafiri, linki ulioregister walisema kipindi kinaanza saa ngapi? Unless kama wewe huishi duniani, unaishi kwenye sayari inaitwa Mars. Kipindi huwa kinaanza saa 3:15. Saa 3:15 ndo tumeanza, tunatakiwa tumalize saa 4:30. Unasikia bwana Isaac Msafiri anasema kipindi huwa kinaanza saa ngapi? Wa Tanzania bwana, ndo taabu hiyo. Sasa umeingiaje kwenye kipindi bila hata kujua muda unaanza saa ngapi? Haya, huyu Nurdin Yusufu anasema huku nilipo network inasumbua. Inabidi utoke huko Nurdin bwana. Huko Tandika si kwa nani kule. Kwa hiyo unanipata kwa shida. Kwa hiyo inawezekana anasema pesa inaweza ikaja automatically lakini muda hauji automatically. Hiyo ni message kutoka kwa Nurdin Yusufu. Huyu mwingine anaitwa Ramadhan Omari, naona ameamua andike tena sasa. Ramadhan Omari anasema kutokana na kwamba ndo beginner, I was wondering how will I get today's presentation. Bwana Ramadhan, usipate shida, tunairekodi hii. Kwa hiyo watu wote walioregister, whether umeattend au hujaattend webinar, utapata recorded video hii. Tumeirekodi hii webinar, kwa hiyo utaipata huko kwenye mail yako in the next 2 days. Kwa hiyo isikupe shida hiyo. Kuna mkono hapa wa John Balele. John Balele, naona inaleta shida hapa network. Najaribu kuunmute hapa John Balele, network inasumbua kidogo. Naona haitaki kabisa hapa. Najaribu kukuruhusu uzungumze, network haitaki. Sasa kuna shida gani hapo? Audio inaleta matatizo kidogo. Kwa hiyo naomba tukiwezekana muandike tu, ikiwezekana muandike, network inaleta shida kidogo. Huyu Donald Kimario anasema network marketing ni is a big deal kwa kizazi hiki cha teknolojia. Sababu sio karne ya kuwork hard, ni karne ya kuwork smart. Sawa sawa bwana Donald Kimario. Najaribu kumtafuta mtu anataka kuzungumza hapa, network inakatakata kidogo. Network inasumbua. Sasa sijui kuna nini huko. Yeah, najaribu kutafuta bwana John Balele, ulitaka kuzungumza. Ngoja nijaribu. Balele, jaribu kuzungumza John Balele, nimekuweka hewani sasa. John
Nazungumza,
Haya, naona imekata bwana John Balele, tulikuwa tunakusikia alafu ikakatika tena hapo. Sasa sijui ni vocha imekwisha. Ndio, huko hewani John, endelea.
niko hewani sasa, nazungumza kutoka Dar es Salaam. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza hapa ni kwamba katika mipangilio, watu unakuta unaingia darasani unasomea kitu fulani ambacho hakikusaidii baadaye, unatumia muda hata wa miaka 5 6 kusomea kitu ambacho unamaliza haukipractice, lakini tunaona hiyo ni vyema kusoma kuliko kujiengage katika vitu ambavyo unavitumia kwa miaka 2 kutengeneza kipato kikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe specific na kuangalia wapi ambako kunaweza kukatutoa zaidi kimaisha.
ingali kama sisi bado tu ni vijana.
Haya, asante Bwana John Barele huyo. Nashukuru kwa mchango wako John Barele. Na kwenda kwake huyu anaitwa Emmanuel Kulola. Anasema network inasumbua huko aliko, lakini amejifunza mengi na kwa ushauri anasema kuna mtu aliuliza swali kama huna initial investment ya kuanzia. Kikubwa hapa mtaji wako ni watu wanaokuzunguka. Chagua key people, unaweza kutumia hela zao ukaanza biashara. Nadhani umemsikia vizuri hapo, anajaribu kukazia tu pale ambapo tulikuwa tumepazungumza. Bado tuna dakika chache hapo, si dakika 2 hivi. Wale ambao mko kwenye nafasi ya kuzungumza, naomba mzungumze, na maliza maliza kipindi sasa. Wale ambao mnahitaji kuzungumza useme, kama na kuzungumza imekuwa shida, basi andika ujumbe wako tu usome, vinginevyo mimi naenda kumaliza kipindi. Kwa hiyo kwa wale ambao nyote mmeshiriki hiki kipindi, mimi napenda kuwashukuru sana kwa kushiriki, na mwanzo wa kipindi hiki au kumalizika kwa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Huyu Joseph Gama anasema nimejifunza kufanya kazi kwa bidii itakayoniletea matokeo makubwa bila kuzikimbia changamoto. Sawa sawa, changamoto huwa haziishi, huwa ziko tu, na changamoto ndo zinatufanya tunakomaa, tunafanya tuna grow. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nazungumza, tumemaliza hichi kipindi, lakini ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa nyie ambao tayari tunafanya biashara ya kufanana, basi Alhamisi saa 3 kamili tunakuwa na kipindi cha masaa 2, tunapanuana mawazo na kushare experience na challenges na ni jinsi gani ya kuzitatua na kusonga mbele. Hamna muda mzuri wa kufanya hiyo biashara. Sasa is the best, best time. It's the right time, it's the best time. Watu wapo, mheshimiwa hapa kazi anatusaidia huko kuwabanabana huko watu, basi waanze kutafuta njia mbadala za kuweza kuwasaidia na mwisho wa siku waje waishi maisha mazuri. Kwa tuna kipindi Alhamisi ambao kwa watu ambao wako kwenye biashara tayari kuweza kuwajenga. Kwa hiyo unaweza ukaregister hata sasa hivi baada ya hichi kipindi, shindikana basi hata kesho you can register. Alafu pia msisahau Jumapili tunakuwa na kipindi kingine ambacho ni cha lugha ya Kiingereza. Tunakifanya kama tulichofanya hiki leo, lakini inakuwa katika lugha ya Kiingereza kwa wale ambao wako nchi ambazo Kiswahili hakiwezi kueleweka vizuri. Baada ya kuyasema hayo, mimi nawashukuru sana nyote mliochangia, wageni wetu akina Nurdin Yusufu, Ramadhan Omari, Bwana Silas Ngusu, Viora na Saeri Rajabu, Imakulata Machibya kule Finland, Happiness, Bwana Ezekieli, Yusuf Jacobo, Bwana John Barere, tunawashukuru sana kwa michango yenu. Na nyie akina Bwana Kulola hapo, nyote mlioshiriki, naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana. Asanteni na usiku mwema.